Mawasiliano na mwenyekiti mkuu taifa Sheikh Mbarak Salim Gahran ambaye ndiye mwenyekiti wangu mimi, bosi wangu, lakini pia ndo mtoto wa shekhe mkubwa. Lakini pia nimejaribu kufanya mawasiliano na katibu mkuu taifa, tumeshauriana yafuatayo na kukubaliana. Nafasi ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam hapo awali ilikuwa ikiongozwa na mdogo wangu, rafiki yangu, kipenzi changu Abdurazak Salum, na nafasi ya katibu ilikuwa ikiongozwa na Ismail almaarufu anamwitaga Sumali. Sasa uongozi ule baada ya miaka 5 unakuja uongozi mpya. Tumekubaliana na viongozi wa juu na mimi nikishauriana nao, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tutatoa siku 2 kumpata mwenyekiti wa mkoa, lakini katibu wa mkoa na jumuiya kina mama na kamati zake zitaandaliwa na hao viongozi. Katibu wa mkoa wa Dar es Salaam, nichukue fursa hii kumtangaza Darwesh Idi ndio atakuwa katibu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Takbir. Allah. Lakini pia jumuiya ya kina mama kimkoa tumekubaliana na kushauriana na viongozi wa juu na kuafikiana Asha Hashim atakuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam.
Takbir.
Kuna jumuiya ya vijana, mwenyekiti wa vijana mkoa na katibu wake, na zile kamati za mkoa hizi zitapendekezwa na kukubaliana mwenyekiti, katibu. Kuna jukumu la kuandaa kamati. Sisi kazi yetu ni kuja kusikiliza na mnafikiana, kwa sababu kamati hatupangi sisi, mnakubaliana wenyewe. Ukiwa ukiambatana na mwenyekiti wa kina mama jumuiya, lakini pia mwenyekiti wa vijana mkoa. Nafasi hii ya mwenyekiti wa vijana mkoa imependelewa sana na kubaliana, itaongozwa na anaitwa nani huyo dada? Nani jina lako? Zena. Unajua nimeshindwa kusema Zena, maana kila nikisema Zena najua Izadini. Naona si nikasema Zena badala ya Izadini. Zena binti yetu atakuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana mkoa wa Dar es Salaam. Takbir. Sasa mwenyekiti wa mkoa vijana una jukumu la kumtafuta katibu wako na kuushauri katibu wako awe mwanababa, kwa maana mwanaume. Wewe ni mwanamama wa kike, katibu wako awe wa kiume. Kwa hiyo wewe pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama pamoja na katibu mtakaa kuunda kamati ya mkoa. Katika kamati ya mkoa kuna wilaya. Katika mkoa kuna wilaya. Naomba hili niliweke wazi. Mara nyingi sana mikoa mingine wanashindwa kufanya kazi kupitia kutokufahamu hili. Kila mkoa una wilaya. Wilaya mtakwenda kuwatafuta viongozi wa wilaya, kwa maana mwenyekiti pamoja na katibu, ili majukumu ya kimkoa, tunapeana majukumu ya kimkoa. Naomba nitoe hii seminar ili tuelewane vizuri. Ukiwa mwenyekiti wa jumuiya kina mama mkoa, tafsiri yake nini? Tafsiri yake wewe unaongoza kina mama mkoa mzima. Lakini pia una mfanyakazi wako ambaye anakuita wewe bosi, ni anatokea wilaya, ambaye ni mwenyekiti jumuiya kina mama wilaya. Sisi tunaelewana vizuri. Zile wilaya hapa kuna wilaya nyingi mkoa wa Dar es Salaam, kama sikosei, kuna wilaya Kinondoni, si wilaya Ilala, si ndivyo? Sasa mtaangalia nyinyi kwa utashi wenu, kwa umakini wenu, Kutafuta zile wilaya na kutuletea sisi majina. Lakini vikao vyenu vyote ambavyo hivi ni vikao vya kimkoa, ile kamati ya kimkoa ikiongozwa na mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa, jumuiya ya kina mama itashiriki vikao hivyo, jumuiya ya vijana, mwenyekiti wa vijana pamoja na katibu wako mtashiriki hivyo vikao. Sasa majukumu ya viongozi hao naomba niliseme wazi. Mimi ni mwepesi sana wa kufurahi, lakini ni mzito sana pia wa kuchukia.